Kiuchumi NEEC limefikia makubaliano na Cambridge Development Initiative ili kuimarisha mafunzo ya masuala ya ujasiriamali kwa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini. Mkataba wa makubaliano hayo umetiwa saini na katibu mtendaji wa NEEC Beng Issa, wakati rais wa mkakati huo ulioanzishwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Cambridge cha Uingereza Ravi Solanki amewakilisha wenzake. Kwa sasa jumla ya wanafunzi 36 kutoka vyuo mbalimbali hapa nchini wanaendelea na mafunzo hayo ya ujasiriamali kwa muda wa miezi miwili.
Kufunza ujasiriamali katika maeneo ambayo yanatupa matatizo sisi kama jamii ya Kitanzania, ili kusudi kuweza kujipatia wao fedha kama wafanyabiashara, lakini vile vile kuweza kuleta suluhisho la matatizo ambayo tunayapata ya uchafu na kadhalika.
Katika mafunzo yanayoendelea, wanafunzi hao wanafundishwa kuhusu umeme mbadala, usafi wa maji na taka ngumu na jinsi ya kutunza miji. Kwa upande wake, rais wa mpango huo Ravi Solanki amesema mbali ya kuwapatia maarifa wanafunzi hao yatakayowawezesha kuwa wajasiriamali, pia programu hiyo inalenga kuwafanya vijana kutatua changamoto katika jamii zao.
Like the University of Dar es Salaam Entrepreneurship Center, Buni, Dar Technohub Business Incubator, and maybe even other players that want to get involved in our work, that together we can make a difference and together we can reimagine entrepreneurship. Haba na haba hujaza kibaba.
Kwa mafunzo haya ni mazuri, yametusaidia, yametupa ujasiri na pia yametujenga kufikiria kwamba vijana vidogo wadogo kama sisi tunaweza tukajiajiri wenyewe pasipo kutafuta ajira.
Mpango huo ulianza mwaka 2013 ambapo wanafunzi 20 walifaidika na wanaendelea na miradi yao mbalimbali.